Oh, huyu jamaa jina lake anaitwa Scott. Huyu jamaa ni MJEDA full manyota. Huyu jamaa anaingiza wadada wa kazi hapa ndani na kuwachezea kinoma. Na Scott ana huyu baba yake. Huyu mzee ni mwanajeshi mstaafu, lakini ana michezo ya ovyo kinoma. Jina lake anaitwa Declan. Huyu mzee kazi yake ni kuwaingiza wadada wa kazi hapa ndani na kuwagea pesa ya kutosha, halafu anawafanyia michezo ya ovyo kinoma. Na leo huyu binti jina lake anaitwa Lisa. Huyu binti amejichanganya, ameingia kwenye mikono ya wajeda. Huyu binti amekuja hapa mjengoni kwa Scott, lakini mara ghafla anakutana na huyu baba yake na Scott ni wa ovyo kinoma. Huyu mzee amesema atamgea binti ofa ya pesa ya kutosha, halafu kuna mchezo anataka kumchezea. Huyu binti anakubali, kumbe kajichanganya. Mambo vipi? My name is Mina. Big time kwako Madam Mina Ali. You are my inspiration, madam. Mambo vipi? On the street they calling me Roboti, lakini usisahau kwenda kunifollow pale Instagram kama robotingwa_tz, na hii inaitwa Robotingwa TV. Usisahau kuminyisa button ya subscribe, usisahau kulike video na usisahau kudondosha comment pia kuhusiana na topic ya leo. Eti ikitokea mara ghafla yule mpenzi wako ambaye unampenda kinoma ndo umemfumania, utafanya nini? Utachukua hatua gani? Dondosha comment yako na mimi nitaisoma na itaonekana live on your big screen kwenye next review. Na turudi kwenye filamu, na huu mzigo unaitwa Fearless Lisa. Filamu inaanza ikimwonyesha huyu dada, jina lake anaitwa Lisa. Huyu dada safari yake inakuja kumleta kwenye moja kati ya mjengo wa mwanajeshi mmoja. Kwenye hii nyumba huaga hakanyagi mtu, lakini huyu binti Lisa kajichanganya kaja. Walinzi wanamzingua kinoma hapa nje kwenye geti, wanamuuliza anataka nini, na huyu binti Lisa anasema anahitaji kwenda kukutana na mzee mwenye mjengo. Mara ghafla hawa walinzi wanamruhusu binti anazama ndani. Huyu binti baada ya kuzama ndani anakuja kukutana na huyu mzee. Huyu mzee anatembea kwenye kiti cha magurudumu, wheelchair. Huyu mzee ni mwanajeshi mstaafu, jina lake anaitwa Declan. Mara ghafla huyu binti anakuja kumweleza huyu mzee, mzee, nakupa ofa, nataka unilipe naira milioni 2 ili niachane na mwanao. Mara ghafla huyu mzee anashangaa kinoma, nikulipe naira milioni 2 ili uachane na mwanangu? Huyu binti anasema ndio, nilipe hiyo pesa ili niachane na mtoto wako Scott. Mimi sistahili kuwa na mtoto wako Scott, nilipe hiyo pesa niachane nayo. Huyu mzee anashangaa kinoma. Mara ghafla huyu mzee anamtuma moja kati ya kijana, nenda kamuite Scott kule ndani. Mara ghafla binti anaanza kutetemeka kinoma. Oh, oya, panaanza kuchangamka hapa ndani mzee. Mara ghafla Scott kule ndani anaitwa, anakuja. Chuma kimejazia kinoma, halafu chuma akicheki na yoyote. Na mara ghafla mzee anamwambia mtoto wake Scott, unamwona huyu dada, jina lake anaitwa Lisa. Lisa hataki tena mahusiano na wewe, anahitaji kulipwa naira milioni 2 ili aachane na wewe. Mara ghafla hiki chuma kinakaza jicho, kinakaza na uso, halafu kinamtazama binti, kimejazia kifua kinoma. Binti unasemaje? Mara ghafla binti anaanza kuogopa. Lisa anasema samahani, nimekosea nyumba, sio hapa. Na mara ghafla huyu binti anaambiwa aondoke. Huyu binti anaogopa kinoma. Binti Lisa akiwa anaogopa kinoma, anatoka hapa ndani. Walinzi wanamzingua kinoma. Binti amekuja kuleta mambo ya kiuni hapa. Binti anaogopa kinoma mzee. Na mara ghafla binti anaruhusiwa kuondoka, lakini kumbe kule ndani sebreni binti amesahau mkoba, na huyu mzee anauona huu mkoba, anasema ubebe huo mkoba. Bibi Lisa anakuja kurejea nyumbani. Binti Lisa anakaa uswahilini, halafu anakaa maisha magumu kinoma, na hapa ndani anaishi na mdogo wake. Huyu mdogo wake jina lake anaitwa Ana. Dada Lisa leo ana mawazo kinoma akiwa amekaa hapa magetoni. Leo dada kajichanganya, kaingia kwenye mikono ya wajeda. Huyu dada amekaa hapa na mdogo wake akiwa anawaza kinoma, halafu maisha yao ni magumu kinoma pia mzee. Huku ni mjengoni kwa yule MJEDA full manyota Scott. Scott pana huyu demu anamganda kinoma Scott. Huyu demu anamkubali kinoma Scott. Kumbe huyu MJEDA Scott ni mzee wa kula mademu na kupita hivi, hacheki na yoyote huyu jamaa. Oya, chuma kipo serious kinoma, chuma hakicheki na yoyote. Hiki chuma kinakula halafu kinapita hivi na hamna kitu utakiambia. Mara ghafla huyu dada Lisa akiwa amekaa hapa nyumbani anakuja kugundua kasahau mkoba. Safari yake huyu dada Lisa inakuja kumleta mpaka hapa nyumbani kwa MJEDA. Binti Lisa amekuja kubeba mkoba wake, lakini huyu mlinzi anamzingua kinoma. Mara ghafla kinakuja ikichuma Scott, na ikichuma kinamwambia mlinzi mruhusu binti akabebe mkoba wake. Basi kweli binti anazama ndani kubeba mkoba, lakini mara ghafla hauoni mkoba. Anazidi kutafuta mkoba hapa ndani halafu hauoni. Na huyu kidume Scott amekaza jicho kinoma mzee, hacheki na yoyote, anamtazama binti anavyohangaika hapa sebreni. Mara ghafla huyu binti akiwa anatafuta mkoba hauoni, anazungumza na Scott kwamba Uoni mkoba wake. Na mara ghafla baba yake na Scott, huyu mzee mstaafu, anakuja na anamgea mkoba wake binti, na huyu mzee ni wa ovyo kinoma, binti hajui. Huyu mzee Declan anamwambia atamgea binti pesa ya kutosha kama huyu binti atakubali ofa ya huyu mzee kuja kufanya kazi hapa ndani. Binti anakubali, na baadaye binti anakuja kurudi nyumbani kwa mdogo wake akiwa na furaha kinoma, anakuja kumweleza mdogo wake Ana. Siku ambayo inafuata Lisa anafunga safari tena kuja kwa huyu mzee hapa mjengoni. Mara ghafla anavyozama ndani kwenye mjengo anakutana na huyu kidume Scott. Hiki chuma kinamwambia huyu binti, umetengeneza ukaribu na baba yangu, humjui huyu mzee, umejichanganya binti. Kweli binti akazama ndani kuzungumza na huyu mzee, lakini kumbe huyu mzee amepinda. Huyu mzee anatongoza hadi wadada wenye mimba, sio wadada wenye mimba tu, huyu mzee anatongoza mpaka wale wadada wanaovaga kininja, na sio wadada wanaovaa kininja tu. Huyu mzee akikosa kabisa anatongozaga mpaka maninja. Yaani kiufupi huyu mzee ni amepinda, huyu mzee ni amekubuhu. Huyu binti anakubali ofa ya huyu mzee, anarejea nyumbani huko ambako anaishi, anakuja kumwambia mdogo wake akiwa na furaha kinoma, lakini kumbe hamjui yule mzee. Basi binti Lisa akiwa na furaha kinoma, akiwa na mdogo wake Ana, tayari kabisa binti amekamata mabegi na ni safari ya kwenda kuhamia pale mjengoni. Binti tayari anahamia hapa mjengoni na anaanza kufanya kazi. Kumbe huyu mzee ni wa ovyo kinoma, akishakupa ofa ya pesa umehamia hapa ndani. Huyu mzee anapenda mabinti wadogo kinoma. Basi kweli binti kahamia hapa ndani na binti anasaini mkataba na siku zinazidi kusonga mbele, lakini mara ghafla anakutana na ikichuma Scott. Chuma kinamtazama huyu binti kinamsikitikia kinoma, kwa sababu binti hapa ndani kajichanganya. Na mara ghafla ikichuma hapa ndani kina huyu dada mmoja. Huyu dada anakipenda kinoma ikichuma Scott, anakisumbua kinoma. Halafu Scott huyu jamaa hataki shobo, ikichuma hakicheki na yoyote mzee. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, huyu binti Lisa anazidi kupiga kazi hapa ndani. Huyu binti anapiga kazi kinoma mzee, dada anajituma balaa, anakamata nguo zote za hapa ndani anazifua. Na mara ghafla huyu binti amekamata hizi nguo za ikichuma Scott amefua pia, anakuja kumletea Scott huku ndani. Ikichuma kikimtazama bibie, mwanangu paja hilo. Halafu ikichuma kinapenda kinoma vitu hivi. Sasa kinawaza huyu binti nile ama ndio nile kwanza, huyu binti nifanyaje? Ikichuma mzee kikaona ngoja nikaushe dakika za kwanza kwanza hizi. Na leo kwa mara ya kwanza Scott ndio anakuja kupiga stori mbili tatu na binti wa kumuita Lisa. Basi siku zikasonga mbele, kuna haka kabinti kanakujaga kwa huyu Scott. Haka kabinti kana mganda kinoma Scott, lakini Scott hataki kitu kinaitwa shobo. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, huyu jamaa Scott ni mgumu kinoma, lakini mara ghafla anaanza kutengeneza ukaribu na huyu dada Lisa. Scott ugumu unaanza kumuisha, anapata juisi na huyu dada. Na leo Scott kalala huku ndani. Mara ghafla huyu dada wa kazi anakuja kumuita Scott. Kuna yule bibi mmoja ambaye huwa anakusumbua kinoma, amekuja kule jikoni, na hiki chuma Scott hakimkubali kinoma huyu demu, kinakuja kumtimua hapa ndani, halafu kinampigia makelele huyu binti kinoma, kinamwambia ole wake akanyage tena hapa ndani. Na baba yake na Scott anatazama mchezo mzima. Siku zikaendelea kusonga mbele hapa ndani, Scott anazidi kutengeneza ukaribu na huyu dada, na ukaribu kati ya Scott na Lisa unazidi kuwa kama wote mzee. Na huyu binti Lisa hana vipengele vipengele, labda uje navyo wewe mtazamaji, na ukaribu unazidi kuwa mkubwa kinoma. Mara ghafla wanaanza kuchekeana chekeana, na mara ghafla leo binti kazama chumbani kwa ikichuma. Ikichuma mzee leo hakijacheka na binti, kilivyopewa nyama kimekula kama mnyama pori. Oya, chuma kinatafuna mpaka sio poa. Oya, chuma kinakuna kinoma mzee. Na ikichuma baada ya kula kwa huyu binti kimemkubali kinoma huyu binti. Kumbuka huyu binti alipewa ofa na huyu mzee, na huyu mzee ni mzee wa ovyo kinoma, alimwajiri huyu binti hapa ndani ili awe anamlamba. Na hiki chuma Scott kimeshaelewa show za huyu binti, kinampigia makelele kinoma. Kwa nini huyu binti alibeba ofa ya ule mzee? Huyu mzee amemwajiri hapa ndani huyu binti ili amtafune. Na hiki chuma kinaenda kwa baba yake, kinampigia kelele kinoma kwamba we mzee ni mzee wa ovyo kinoma, umemwajiri ule binti hapa ndani ili umle. Na binti baada ya kujua tabia za huyu mzee anaondoka hapa ndani, anakuja kurejea hapa magetoni ambako alikuwa anaishi. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, huyu binti akiwa amerejea hapa magetoni kwake, na huku upande wa pili mjengoni hikichuma Scott kinamisi kinoma yule binti, na binti kashaondoka mjengoni. Na huku magetoni kwa binti anakamata zile pesa ambazo alipewa na mzee, anamtuma mdogo wake Ana akiwa na begi, anakuja kurejesha hizi pesa kwa huyu mzee hapa mjengoni. Na binti anapokuja kurejesha hizi pesa anakuja kukutana na Scott, na Scott anakamata hizi pesa anakuja ndani kwa dingi yake. Hikichuma Scott kinamchana baba yake, baba umekuwa ni mtu wa ovyo kinoma, pesa zako zote za kustafu jeshi kazi yako kuonga mabinti wadogo na kuwala kila siku. Leo chuma kinamchana kinoma mzee, mzee aache mambo ya ovyo. Basi kweli huyu mzee analia kinoma, anajuta kwa mambo ambayo alikuwa anafanya kuwanunua mabinti wadogo.
Dogo na ikichuma Scott leo ndio kimemchana ukweli baba yake. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, huyu binti Lisa anazidi kukaa na mdogo wake Ana hapa magetoni. Maisha ni magumu kinoma, na ikichuma hapa mjengoni Scott kina misi kinoma yule bibie Lisa, na Lisa ndio kashaondoka hapa mjengoni. Basi siku zinazidi kusonga mbele, ikichuma kinakuja kwa huyu dada ambaye alikuwa na mganda kinoma, kinamwomba msamaha kwa kumzingua kwamba huyu dada ipo siku atampata mtu ambaye atakuwa bora na atampenda pia. Na siku zinazidi kusonga mbele, ikichuma Scott kinamisi kinoma yule bibie Lisa na kinampenda kinoma, hakijui kifanye nini ikichuma. Na huku upande wa pili ni kwa huyu binti Lisa, mara ghafla akiwa hapa magetoni anapigiwa simu, amepata scholarship. Huyu dada Lisa anapaswa kwenda kusoma, amepata mdhamini. Basi kweli huyu dada anafunga safari akiwa na mdogo wake, lakini akiwa njiani kuna gari inakuja, kinakuja ikichuma Scott kinasema kinataka kumpa lifti. Binti anagoma kinoma, lakini baadaye anakuja kukubali. Mara ghafla akiwa kwenye gari, ikichuma Scott kinakuja kumwambia binti, aliyekupigia simu kama mdhamini wako wa scholarship ni mimi mwenyewe, nimetumia namba ngeni. Huyu dada anakasirika kinoma, anaamua kushuka kwenye hii gari ya Scott, anaamua kurejea nyumbani tena. Huyu dada anamchukia Scott akiamini Scott atakuwa na tabia kama za baba yake za kununua wasichana na kuwachezea. Kumbe Scott sasa hivi amebadilika, hayupo kama baba yake. Binti anapata hasira kinoma, anakuja kurejea hapa magetoni kwake, lakini Scott anamfuata binti mpaka magetoni, anamuomba msamaha na Scott anakuja kumweleza Lisa anampenda kinoma Lisa. Scott hayupo tena kama baba yake. Basi kweli huyu binti Lisa ye mwenyewe pia anampenda Scott, ikabidi aungane na Scott. Anakuja hapa mjengoni kwake na Scott na anakuja kutambulisha kwa baba yake na Scott, huyu binti ndio mchumba wake na ikichuma kuanzia sasa hivi. Basi huyu mzee anafurahia kinoma kwa sababu sasa hivi ameshaacha michezo ya ovyo, amekuwa ni mtu mwema. Basi siku zikasonga mbele, kati ya Scott pamoja na binti Lisa wako pembezoni ya bahari, wanazidi kuburudika hao wawili. Oya mzee, penzi la ikichuma, penzi mbona limenoga, penzi tamu kuzidi hata soda, penzi linatiririka kama maji ya bomba. Na mara ghafla maandishi yakapita na hii filamu ikawa imeisha. Hao wawili wanazidi kuburudika na ndio wameshaanza maisha. On the street they calling me Roboti. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike video pia, na usisahau kudondosha comment yako. I'm out here. I got nothing to talk anymore.